Hii hakuna mtu wa kumtuliza mwanamume ila nani? Mwanamke. Tuko pamoja? Wewe ndio wa kumtuliza mwanamume, na Mungu amekupa vitu wewe vya kumtuliza mwanamume. Wapumbavu washenzi wanakuwa na ushoga na kupandana wenyewe kwa wenyewe, hawatulizani. Ile ni laana tu, ile ni laana. Mal'unu man amila biamali qaumi Lut, ile ni laana, ndio akhiru zaman. Mtume alishasema itafikia wakati mtu utakuta kaburi ya mwenzako ukalia ukasema, afadhali mwenzangu umetangulia mimi, afadhali umetangulia, huyaoni haya. Hii ni laana, hii ni akhiru zaman. Kuna raha gani watu kwenda msiniache nikapasuka hapa, dume kwa dume, dume kwa dume, alafu na nyinyi hamtaki kuwatuliza wanaume. Msipowatuliza watakuwa wanatuliza wanaume zao, aidha kwa wao kupandwa au kupanda wao, kwa sababu wanawake siku hizi mwajifanya mkobize. Amiri hofu wakobize hawa, akiingia tu akichukua miezi 3 tu, nataka hela ya biashara, ndio sema haya. Wewe wataka kufanya biashara, huyo mume utampetipeti saa ngapi? Utamtuliza saa ngapi? Atapata raha ya dunia saa ngapi? Na wewe wahangaika huko kupigana viteku tu na wanaume, mara huko kushika kwenye. Wallahi nimeshuhudia mama ntilie mimi anapigwa matako na jamaa, ni mke wa mtu, na hawezi kuleta tabu kwa sababu akileta amemfukuza mteja. Inauma.